Naam, ni wakati basi tupate kujijuza, je, ni yapi yamejiri katika zile pita pita za kwangu. Na kidogo pale katika pita pita pale nikapata kufika katika maeneo kadha wa kadha, na kuna watu wengine hawana aibu. Nilifika eneo la kule Ngong, Kajiado, ambapo yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilipata kutokea pale, ambapo basi kuna jamaa mmoja pale, yani hana aibu. Ni mtu ambaye si mwaminifu kwa ndoa yake. Alafu la kustaajabisha anatumia, maana akifika nyumbani, maana mke anamshuku, mke anachukua simu yake anaangalia. Kwa hivyo basi akafika mahali akaamua anatumia simu ya mke wake kwa hali za kutokuwa mwaminifu kurusha mistari kule nje. Yaani unajua nashangaa. Wakati mke wake alimpata alimrarua kofi. Kofi. Wapi? Kajiado kule Ngong. Iwe funzo kwake na wenye tabia kama hiyo. Ukipata anafika mahali amekataa akili pote, amekataa kufanya kazi, nyorosha yeye. Lakini jichunge. Aya, anyway nimeachia pale. Sijakwambia tupige mtu maana huenda kukaribika. Anyway, nikavuka milima bonde kwenda mpaka eneo la makutano Mwala, ambaye basi kuna jamaa mmoja wa hapa nusura atwangwe kufa majirani na majirani kwa kutishia kubomoa nyumba ambayo dada yake alijengewa na wazazi wake, akisema kwamba anafaa kutafuta mwanaume na wa kumuoa. Kwa hivyo anasema kwamba hata kama umejengewa nyumba, unajua kuna wale ambao hawajafanikiwa tu kuolewa, wamekaa, hawajakuwa lucky tu, hawajaolewa, amekaa nyumbani, maybe ataolewa lakini baadaye. Sasa ndugu anasema hii shamba ni yangu, huyu mwanamke aolewe, aende. Sasa na wewe, hata na wewe utafute yako ununue. Wacha kung'ang'ania tu wazazi hapo. Anafukuza, anasema anataka kuchoma nyumba ya dada yake. Haya yalifanyika eneo la makutano. Na vile vile pia kule Sirgoro Chepalungu nikafika kule ambapo kuna hasira ya jamaa mmoja hapa baada ya mkewe kuzuru kwao na kukawia kurudi nyumbani zilipungua pindi tu mwanadada huyo aliporejea akiwa na gunia la mahindi. Yaani jamaa alikasirika, yaani unaendaje kwenu, unaishi huko hivyo, amezusha. Lakini wakati aliona mke wake amemzushia kwa simu, amepiga kelele, amepiga, mama akajua ni kubaya. Lakini mama alipotokea hivi na ako na gunia la mahindi kwa bodaboda hapa analeta. Jamaa akaangalia akasema, hii umetoa wapi kwenu eh? Hii tutakula yetu mama alinipatia. Story iliishia hapo. Ai! Wanaume. Yaani mama akileta shida, akileta chakula, mwanaume anatulia, mkia katikati ya miguu amenyamaza kama mbwa. Ambaye basi mambo imetulia. Chakula hutuliza roho bana. Wacha hizo. Kesi kelele ikaisha. Kwa hivyo hata alimwambia unaenda huko nyumbani lini? Utatembelea wazazi tena lini? Kumbe siku watembelea ni mahindi, ugali. Hey! Nikimalizia katika eneo moja hapa, pastor alikemea wasiotoa sadaka, ambapo waumini wa kanisa moja eneo hili waliwaka kwenye mtandao wa kijamii pastor alipowazuia kufuatilia ibada eti kwa sababu hatoi sadaka. Ni eneo la Pipeline Embakasi. Yaani watoi sadaka. Kwa hivyo pastor akasema msifuatilie hata ibada kwenye online kwa sababu hamtoi kitu. Sasa ukiwa mshirika wa chachi utadu. Anyway, ni katika pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji. Hapo ndipo nafikia. Lipi?